Watoto wa shetani. Je, tunaposema kuhusu habari ya watoto wa shetani ni nini? Au ni akina nani? Au ni kitu gani? Au ni jambo gani? Au ni hali gani? Bwana asifiwe sana. Naomba tusome kitabu kile cha Yohana wa kwanza. Ninaomba tusome kitabu kile cha Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza 3. Yohana wa kwanza 3:9 hadi 10. Yohana wa kwanza 3:9 hadi 10. Anasema hivi: kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao ni dhahiri. Haleluya. Kwamba hapa sema hivi kwamba watoto wa Mungu ni dhahiri. Wapi wale ambao hawatendi dhambi? Wapi wale ambao katika haki ya Mungu? Haleluya. Kwa hiyo kumbe kuna watoto wa Mungu na wanani? Na wa shetani. Kuna watoto wa Mungu na wanani? Na wa shetani. Hebu tena tufungue kitabu kile cha Yohana. Yohana 1:12. Huu mstari nafikiri wengi mnaufahamu. Yohana 1:12. Anasema wale wote walimpokea. Yohana 1:12, wale wote walimpokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Umeona kwamba watoto wa Mungu ni wale waliamini jina la nani? Waliozaliwa si katika damu na nyama, bali katika Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kumbe tunapoongelea kuhusu habari ya watoto wa Mungu ni wale ambao wamefanywa kuwa wa Mungu. Kwa nini? Kwa imani. Maana yake nini? Wale ambao wanamtumikia Mungu au mtumishi yote wa Mungu ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Yaani kuna aina mbili za watoto wa Mungu. Ya kwanza ni ile mtumishi au watumishi wa Mungu. Kwenye Marko pale 10 nafikiri 42 kwamba anayetaka kuwa wa kwanza na awe nani? Mtumwa. Anataka kuwa mkuu na awe nani? Mtumishi. Maana yake mtu yoyote ambaye anaanza kumtumikia Mungu automatic ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Mtu yoyote ambaye ni mtumwa wa Mungu automatic nani? Mtoto wa Mungu. Kwa mfano mimi hapa, mimi ni 100% mtoto wa Mungu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Namtumikia Mungu kwa 100%. Haleluya. Kwa automatic tayari ni mtoto wa Mungu, kwamba mimi ni mtumwa wa Mungu au mtoto wa Mungu, natumikia makusudi yake, nafanya mema au natumikia yaliyo mema. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watoto wa shetani ni wale wanaotumikia mabaya. Kwa hiyo tunapoongea kuhusu habari ya watoto wa shetani ni utumishi mbaya. Ni utumishi mbaya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni utumwa mbaya. Kwa hiyo huyu mtu ndani yake anajikuta tu anaanza kuyatumikia mabaya. Tayari huyu mtu amefanywa kuwa mtoto wa nani? Maliza. Wa shetani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunapoomba kuhusu habari ya kuondoa watoto wa shetani kwenye maisha yako, maana yake tunauondoa utumishi wa shetani.
Amen.
Tunaondoa utumwa wa shetani uliokuwa nao. Haleluya. Tunapoombea mtaa, kama tunataka kuwaondoa watoto wa shetani mtaani, maana yake ni hivi, tunaondoa utumishi mbaya ulioko mtaani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wanaokuzuia wewe usifanikiwe ndio hawa wanaoitwa watoto wa shetani, watumishi wa shetani. Wako kwa ajili ya kuzuia usipige hatua. Mungu amekusudia ufanikiwe, uishi maisha ya baraka, maisha ya kupiga hatua, Lakini kuna kamoja kamekaa mahali kanakuzuia, katoto ka shetani kamekaa kwenye kona fulani kanakuzuia tu, kanaharibu biashara yako, kanaharibu tu ndoa yako, yaani katoto kamekaa mahali kanaharibu tu. Haleluya. Kuna kamtumishi kamekaa mahali fulani tu kanakuharibia tu, kanaharibu tu. Huyo unatakiwa umuondoe kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukiongea kuhusu habari ya watoto wa shetani, ni utumishi wa shetani au utumwa wa nani? Wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yohana wa kwanza au okay, mstari huu nafikiri tutasoma wiki inayokuja. Bwana asifiwe sana. Nataka leo tushughulike kuhusu habari hii ya kuondoa utumishi wa shetani. Usiku wa kuamkia leo na leo ilikuwa mama ndo aendelea hapo kufundisha. Kwa hiyo nikamwambia ngoja leo nitasimama hapo. Kuna maono ambayo nilionyeshwa kwa njia ya ndoto kwamba tuko mahali mimi pamoja na wenzangu wengine tu tumekaa mahali hivi na Mungu ametubariki, wengine wana masimu mazuri, wengine malaptop, wengine yani mathamani, wengine pesa. Yani watu wako vizuri na wameweka kwenye mabega, wameweka mgongoni hivi. Sasa tumekaa wote sehemu moja hivi, tuna safari ambayo itakuwa tuianze na barabara iko mbele yetu. Kwa kila mtu akawa tayari amefungasha vitu vizuri, mali ameweka mgongoni, tunakwenda. Lakini ile kupiga tu hatua ya kwanza mbele, akawa ndugu mmoja ambaye ni mtu mzima amekaa mahali hivi, alafu pembeni kuna watoto wadogo wamesambaa kulia na kushoto, watoto. Sasa ile tu kupiga hatua akawaambiaje kwamba nendeni mkashambulie hawa. Basi watu wakakimbia. Na yeye mwenyewe pia nikafanyaje? Nikaunga, nikakimbia na mimi. Lakini za bahati mbaya au nzuri, mahali ambako mimi nilikimbilia, nafikiri nilikuwa mimi, mama, nikawa na dada hapa. Tukawa tumekaa sehemu moja, lakini sasa dada yeye akawa washampukutisha, wamechukua begi, wamechukua simu, wamechukua kila kitu. Yaani yupo kama alivyo, wamechukua vyote. Mama yeye ndo usiseme, yaani yeye ndo kabisa amechukua vyote. Mimi peke yangu ndio ambaye nilikuwa na begi langu, nilikuwa na simu ambapo nilificha, yaani kuna jinsi ambavyo nilificha hawakuona. Ukija ukiangalia wanaume wa baba, wao ndo kabisa wameisha. Wameisha kabisa. Kwa hiyo akasema hivi, hapana, hawa watoto hawa tuna uwezo, tunaamudu hawa. Kwa hiyo mimi nilichofanya pale, nikaruka ukuta, nikamvuta mama mkono, nikamvuta na dada, nikamwambia twendeni sasa tukawapiga hawa watu. Tukaenda, tukaanza kuwapiga, na baada ya hapo nikashtukia hapa. Umeona kwamba kuna utumishi mbaya ambao umeachiliwa, ambao uko mitaani mwetu, upo kwenye nchi yetu, upo kwenye familia zetu. Utumishi huo mbaya umfanyaje? Umeingia. Na Mungu huwa kabla mambo hayajatokea, ndo kwanza anafanyaje? Anakuonyesha kwamba kuna hali hii inakuja, kuna kuibiwa kunakuja, kuna hasara zinakuja. Bwana asifiwe sana. Mimi jana nilisikia hapa na ndugu mmoja kwamba kuna hawa wanaitwa Tatumzuka, si ndio? Si ndio? Wamekuja kwamba wanavamia watu huku, si ndio? Au hamjasikia? Kwa Morombo hapa. Si mmewasikia eh? Watoto wa shetani hao. Kwamba tayari wanakuja kufanya nini? Maovu. Mbona mwanzo wasije waje leo? Maana yake yule jamaa kawafungulia kwamba sasa hivi mko free, kavamieni. Haleluya. Kuna wengine mna madai yenu yamezuiliwa hayatoki. Kuna katoto ka shetani kako mahali kanazuia. Ndio pale kwamba hawa vamieni hawa, chukueni mali, chukueni pesa, chukueni watoto wao, yani vamieni hawa. Haleluya. Sasa leo nataka tushughulike na utumishi wowote wa shetani ambao upo katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninaomba basi tusimame. Naomba tusimame. Wewe nikikwambia omba sasa, unaomba kama haujawahi kuomba. Nikikwambia sali, unasali kama haujawahi kusali. Nikikwambia piga hawa watoto wa shetani, unawapiga kisawasawa. Kwenye uchumi, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye afya, unapiga kisawasawa. Haleluya. Sema ee Yesu. Kwa sauti, ee Yesu, niko mbele zako. Ee Yesu, ninakuomba Ukanipe nguvu, ukanipe nguvu ya kupiga hawa watoto wa shetani kwa jina la Yesu. Ee Yesu, naomba mamlaka zako na uweza wako wa kuwaondoa hawa watoto wa shetani kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye familia yangu, kwenye afya yangu. Saa hii ya leo ninawaondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi watoto wa shetani, kuanzia sasa ninawapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninawapiga kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Hebu basi kila mmoja sogea mbele za Mungu kwa muda huu wa dakika 2. Kila mmoja hebu omba sasa kupiga hawa watoto wa shetani. Kila utumishi wa shetani unaoinuka, anza kupiga sasa katika jina la Yesu Kristo. Funga macho yako katika damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, napiga kila nguvu, kila mamlaka, kila utumishi, kila utumwa wa shetani na upiga kwa damu ya Yesu Kristo. Huo utumishi wa shetani unaosimama, unaosimama, unaosimama kuharibu ndoa yako, kuharibu uchumi wako, kuharibu afya yako, kuanzia sasa huo utumishi wa shetani na upiga kwa moto kwa damu ya Yesu Kristo. Enyi mapepo mliotumwa, mliotumwa, enyi ufalme, enyi majeshi ya shetani mliotumwa ili kuharibu ndoa ya mtu hapa, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, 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 damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Bwana Yesu, ninaomba neema yako ikamfunike huyu binti. Bwana Yesu, ninaomba ulinzi wako ukamfunike huyu binti. Ninaondoa roho za malipizi kwake kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaondoa